UCHEBE amefanyiwa mahojiano na Clouds kuhusiana na swala lake la kumpiga SHILOLE. Unafahamu hii imekuwa ni story kubwa sana ambayo imeweza kuisimamisha social media kwa muda, na hata ukitembelea mitandaoni bado habari ndio hiyo ambayo inazungumzwa. Sasa ameweza kuhojiwa na kuulizwa kulikoni, inakuwaje unaweza kumpiga mkeo namna hii? Na UCHEBE ameweza kujitetea kwa mengi. Anasema kwanza hizo picha ambazo SHILOLE ameziweka ni picha za muda mrefu kidogo, sio za hivi karibuni. Anasema ni picha ambazo alizipiga kipindi hata cha msiba wa Babu Tale hujatokea, au sio? Lakini amezungumzia vile vile kwamba SHILOLE kwamba ni mjeuri na vitu vingi, sababu nyingi akimtupia lawama. Na kwa yeye anaona kama SHILOLE ameamua kufanya hivi, anaona kama amekosea, amemuonea hivi, kitu ambacho sio sawa. Sasa unaelewa, haya ni maelezo ya UCHEBE, kitu ambacho sio rahisi hata wewe leo uulizwe kukubali kwamba nimefanya kweli, unanipata? Itakuwa kidogo kuna maneno mengi ya ukakasi ambayo utayaongea. So UCHEBE ameweza kuhojiwa na hayo ndio alikuwa sehemu ya majibu yake ambayo ameweza kuyajibu kuhusiana na kitendo hiki ambacho kila mtu anakilaani. Ukipita social media sasa hivi, mastaa wanaongea hivyo, watu mbalimbali wana saikolojia na watu wengine wakizungumza kwamba alichokifanya sio kitu sahihi. And of course utaelewa kwamba ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa. Sasa unapata picha kwamba maneno haya ya UCHEBE hata kama ingekuwa ni kweli SHILOLE amefanya hivi, unawezaje kuchukua maamuzi ya kumpiga ama kumwadhibu mkeo hivi? Though hatujui kilichopo ndani, labda wao wenyewe wawili wakiwekwa pamoja, kama kutoka kuna ulazima, kwa sababu SHILOLE ameshaliweka hili jambo hadharani, unaona? Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hiyo time wataipata wao wenyewe kuwekwa wakaeleza tofauti zao, nadhani tutaweza kupata na kuelewa vizuri zaidi ni kipi ambacho kimetokea, kilichopelekea UCHEBE aamue kumwadhibu kiasi hiki SHILOLE. Lakini nikukumbushe kwenye story iliyopita, Waziri Kigwangalla ameandika kitu kizuri sana kwamba hata kama mkeo akakukosea akafanya kitu gani, sidhani kama ilikuwa ni sahihi kuweza kumwadhibu ama kumpiga kiasi kile, kwa sababu ukiziangalia zile picha ni amedundwa vibaya, unaona kabisa nundu, kuna jicho moja limevimba kwa namna moja ama nyingine. So ni kitu ambacho kwa kweli kimewagusa watu wengi. Ndondo hivyo UCHEBE anasema kwamba yeye amesikitika kuonekana kwamba SHILOLE amelileta hili swala mtandaoni, na anasema kwamba SHILOLE amekuwa ni mtu ambaye pengine halali nyumbani, kuna hiyo point kaiongea, mambo yake yamekuwa ni mengi mengi, yani anamchukulia SHILOLE kama ni mkosefu sana, ni mwanamke ambaye pengine amekuwa hamuheshimu, unanipata? So haya yote yalipelekea kufanya kitu ambacho amekifanya, lakini anasema hicho kitendo ama hizo picha ambazo zimepostiwa sio za hivi karibuni, ni picha za muda mrefu kidogo, au vipi? Unachukuliaje maneno ya UCHEBE, utetezi ambao yeye ameusema baada tu ya kuhojiwa? Unadhani kwamba alichokisema hata kama ni kweli alistahili kufanya hiki ambacho amekifanya? Hebu share kwenye sehemu ya comments, and then kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.